Mzee umemleta hapa mjini kutoka kijijini huko, iwe Nduruma huko Chonyi, Ndandani huko wapi, tafadhali muelekeze kuhusu mambo fulani, mfanyie orientation.
Eh. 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 Kwa mfano,
Mwambie tu kwamba huku mjini kuna baadhi ya vitu fulani unafaa kuavoid.
kwa mfano.
Kila mtu huku ni baby, bora pesa.
Eh. Eh, kila mtu ni baby, bora sevunte.
Umesikia? Bora pesa.
Asante baba.
Wakijua tu kwamba wewe uko na hela, ushakuwa baby.
Eh, ushakuwa baby. Eh, na hali hii mimi nazetwa baby.
Nakupatia story mimi.
Eh.
Mjukuu wa Kaifungo ni shahidi.
Eh. Eh. The five star biro.
The five star Biro Pesa Gomanoye
Eh. Pesa gomano ye.
ni shahidi.
Eh.
Ni shahidi wa kitu kimoja bana.
Mm.
Kuna mzee fulani nilikuwa tunamuita mzee wa Kabulushi.
Mzee wa Kabulushi.
Kwa sababu yeye ni mtu wa sifa sana.
Eh.
Toka Chonyi, toka Chonyi.
Anapenda kujikweza. Chonyi land kule.
Na wanahusiana sana
Eh.
na Five Star Biro.
Eh.
Sasa pale Mtwapa pale, enzi za ujana wetu mimi na Five Star Biro, kulikuwa na mjengo fulani pale, mimi nilikuwa nikitoka Nairobi namtembelea pale.
Eh. Eh.
Mjengo ulikuwa unajulikana kama Chocolate House.
Chocolate House.
Mtwapa pale.
Eh.
Kuna mango ambayo tulikuwa tukienda sana, ilikuwa inaitwa kwa Mama Jingwangwa.
Eh. Kwa Mama Jingwangwa.
Pale Bambino pale
Eh.
na geti.
Eh.
So mzee wa Kabulushi kutoka hizo side za Chonyi
Mm.
kauza shamba yake sehemu za vipingo vipingo pale.
Eh.
Sababu mzee wa Kabulushi ni yeye tu, hana mke, hana nani, hana nani kabisa.
Hana mtoto wala hana nini. We.
Yeye na mimi hakuna tofauti.
Kabisa.
Lakini mzee wa Kabulushi kidogo kidogo umri ulikuwa umesonga.
Umesonga hata nyingi.
So akajua wazi kabisa, mimi sahii ni kidanja sahii, hii plot yangu inaenda bure.
Mm. Roho safi.
Roho safi. Mzee wa Kabulushi bana ni mtu ambaye anafanya kazi za uvuvi uvuvi hizi.
Eh, mvuvi.
Mvuvi.
Piga kule kwenye msii, chukua masamfishi, leta watu wanakula hivi.
Kabisa. Sasa akaamua, mazida uze unaingia. Hii plot yangu mimi nitaipoteza, nitakufa alafu watu watang'ang'ania, wataenjoy.
Eh.
So acha nipige bei, nipige sheshe. Mzee wa Kabulushi akapiga bei ile design.
Ploti. Mm.
Zikaingia hapa mfukoni.
Mm.
Akasema hapa bana, dakika kadhaa hizi, wacha bana mimi niende Mtwapa kwa 5 Star Biro anionyeshe viwanja.
Eh. Eh. Kabisa.
Sasa kufika Mtwapa, of course ndio hivyo mambo, viwanja vya huku na huku, 5 Star Biro ndio director na tour guide, twende hivi, twende hivi, twende hivi, twende hivi.
Eh. Eh, twende hivi, twende hivi. Mm.
Hakuna mkahawa ambao hawakuingia.
Mm.
Wanapiga shehe.
Sheshe.
Na alimchagua 5 Star Biro kwa sababu 5 Star Biro ni mtu ambaye alikuwa akifika huko anampatia pamba zake zile ambazo ameshazitumia tumia anampatia, so ule mtu kwa mwanao ndani sana.
Eh. Eh, mzee anakuta fulu.
Fulu. Mzee Kabulushi bana, one day akaenda pale kwa Mama Jingwangwa na 5 Star Biro, mimi pia niko pale napiga zetu njulinga pale, kukawa na mtoto wa kike yuko pale, chombo chuma bala
Mm. Eh. Eh. We. Mtoto Black Beauty.
chocolate hivi.
Oh. Mahododo.
Sasa mzee Kabulushi akatoa maododo on point.
Twende polepole. Mahododo On point. Ushasema.
Mzee Kabulushi bana,
Nimeipenda hii story.
mzee Kabulushi bana anatoa matenga tenga tu pale, tuma watu.
Eh. Eh.
Kwani wataka nini wewe? Wataka nini wewe? So yule mrembo na warembo kadhaa pale wakasikia harufu ya Ankara.
Eh. Hela. Wakajua mwenye hela ni yupi pale.
Wakaanza kumpapasa mzee wa Kabulushi.
Eh.
So Five Star Biro anamwambia mzee bana, tulia, hivyo ni viraka hivyo, taaribu we nilicha nilicha.
Tulia utaharibu. Pesa gomano ye.
Mzee Kabulushi akasema mna wivu nyinyi.
Eh.
Wivu tena. Basi tukang'ang'ana kabisa, tunataka kumtoa pale, twende nyumbani Chocolate House pale.
Eh.
Mzee Kabulushi asema hamnitoi hapa, ndio nimefika.
Eh, ndo nimefika. Leo lazima niwaonyeshe.
Kwanza leo nyinyi bana nawapiga exile.
Ondokeni, mimi nina shughuli.
Muondoke pale nyumbani pale, mimi ndo mwataka ngapi nitawapatia, wewe ukapiga sheshe huko. Ambia basi hana noma. Kafika time mzee wakatoka. Katoka. Unajua kwamba zake zilikuwa ni cash, atembea nazo mzee. Katoka na wale mademu, na yule demu mmoja ndo sasa ndo akawa sasa ndo mama lao sasa.
Ndo mama lao.
Mzee Kabulushi mishale kama ya saa 4 saa 5 hivi. Akaja akagonga mlango wa Chocolate House.
Gaga gaga.
Gaga ndo hivyo. Sasa jamaa, acha niwaambie kwamba saa hii mimi nimepata wife.
Nimepata bibi.
Pata wife na kesho mpaondoke hapa. Mniache hii nyumba maana mtoto amesema yuaja. Pesa ameniambia nimpatie kazi yake benki. Tuanze maisha baadaye. Mwambia mzee Kabulushi, umefanya nini wewe? Na wivu.
Nimempa pesa akajiwekea benki.
The following day tukangoja anti yetu shangazi yetu aje. Oh. Siku ya pili, oh, mzee Kabulushi, anti yuko wapi?
Yunaanza msikane na wasi.
Mzee Kabulushi siku ya tatu, siku ya nne, msongo wa mawazo, pesa zimeenda,
Akakuluhupa. Pesa zimeenda. Mtoto wa kike pia amemkosa.
ploti ndio hiyo aliuza, haja hapa ni mzima, kinachofuata ni mateso.
Kabisa.
Sikwambie mtu kitu.
Pesa gomano ye.
Pesa gomano ye. Pesa gomano ye.
Pesa gomano ye. Pesa gomano.
Pesa gomano ye.